Walau qala qailun, na lau atasema msemaji mwenye kusema, nahnu lam natahaddath illa bilwaqi'i, sisi hatuzungumzi isipokuwa yale ambayo kwamba yaliyopo. Maana yake tayari yashamtokea mtu twayazungumza. Yani mfano mtu amezini, alafu watu wamekaa wanamzungumzia juu ya kuzini kwake. Mtu ameiba, alafu wanakaa wanamzungumzia juu ya kuiba kwake. Maana yake wanazungumza jambo ambalo lipo, yule mtu anayemzungumzia amelifanya. Sasa wanaposema masala kama haya, fanaqulu, tunasema hadhihi wallahi, jambo hili na apa kwa Mwenyezi Mungu, alghibatu biainiha, ni kusengenya kwa kiini chake na asli yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, atadhuruna malghibatu, je, mnajua masahaba zangu ni nini kusengenya? Dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa yale ambayo yatamuudhi na kumchukiza. Huko ndo kumsengenya ndugu yako. Unapokaa ukazungumza maneno, maneno yale unayoyazungumza, lau yule unayemzungumzia atakuja kuyasikia yale maneno, atakasirika na ataudhika, basi utambue hiyo ni tafsiri ya kusengenya. In kana fihi ma taqulu, ikiwa unayoyasema yuko nayo, fakad ightabtahu, hakika umemsengenya. Ikiwa yale unayoyasema yuko nayo kweli, basi umemsengenya. Wa in lam yakun fihi faqad bahatahu, na ikiwa hanayo unayoyazungumza kuhusu yule mtu, basi umemsingizia mtu huyo. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 2589. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 86.